Omukulembeze wuuyo ayingidde Mbale ava Sebei, ayingiddewo Kano Dr. Kizza Besigye. Ekitundu bakiyita Mbale, Mbale City, akiyingiddemu omulaba ava Sebei Kapchorwa, atalaga eggwanga, beebuuza ku bantu. Ekibiina ekyatundibwa FDC ekole ki? Wuuyo ayingidde Mbale, bangi gye bagamba ntagenda kuyingira. Live from Mbale, Colonel Dr. Kizza Besigye has arrived in Mbale from Sebei, Kapchorwa. Who said he wouldn't be in Mbale? There he is. You can see the excitement, the joy.
Nam barabara, mpenzi mtazamaji wa habari zetu, karibu nipate kukupasha. Naam, katika habari zinazozidi kutambaa katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusiana na kuachiliwa huru kwake opposition leader wa OPPN ambaye sio mwingine mbali ni Daktari Kizza Besigye. Kwa wengi ambao hawajui kuhusiana na kushikwa kwake Daktari Besigye, Daktari Besigye amekuwa katika detention ambapo amekuwa akizuiliwa na military ya pale nchini Uganda, na pia amekuwa in trial for zaidi ya mwezi mmoja, ambapo pia hali yake ilipata kudhoofika na ikapelekea mwanaharakati kutokea hapa nchini Kenya ambaye sio mwingine mbali ni Martha Karua kupata kufika pale nchi ya Uganda ndiposa apate kumwakilisha kama lawyer wake Daktari Kizza Besigye ndiposa apate kuachiliwa huru apokee matibabu. Kama unavyoona katika runinga yako inaonyeshana wazi bayana ikiwa Kizza Besigye hayupo kwenye hali sawa ya kimwili na bado anashindwa kusimama na kujiongelesha. Ni jambo ambalo pia wanaharakati na opposition leader part 2 ambaye ni Bobi Wine alikuwa amefika pale katika Unga National Assembly apate kuitishwa kuachiliwa huru kwake Daktari Besigye. Na katika mambo yanavyozidi kutambaa katika mitandao ya kijamii, inasemekana sasa Kizza Besigye yupo huru na moja kwa moja amepata kupelekwa hadi kupata matibabu ndiposa apate kurudi uwanjani. Wengi wangekuwa wakijiuliza Kizza Besigye alipata kufanya kosa gani ndiposa apate kuzuiliwa na kupewa harsh punishment kama aliyopata. Katika usemi aliyosema kijana wake Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kijana yake akijulikana kama Kainerugaba Museveni, alipata kusema kana kwamba ndiposa Kizza Besigye apate kuachiliwa huru itabidi akuje katika jeneza au atambae kwenye ground, akuje pige magoti amwombe babake msamaha ndiposa apate kuachiliwa huru, la sivyo hatarudishwa kwake akiwa hali mahututi. Kwa wengi wakizidi kuspeculate kana kwamba vita yake familia ya Museveni na Kizza Besigye ni kana kwamba Besigye bibi yake ambaye amepata kumwoa sasa alikuwa ni girlfriend au alikuwa na mahusiano ya kimwili naye Rais wa Uganda ambaye ni Yoweri Kaguta Museveni. Hili ni jambo ambalo limepelekea wananchi kupata kumwonya Kizza Besigye apate kumwacha mke wake ambaye ikionekana katika limelight mke wake amepata kusimama na yeye kwa hali na mali, na pia katika interview alipata kufanyiwa katika chombo cha habari pale nchini Uganda alipata kudhihirisha wazi ni kweli walikuwa na mahusiano naye Yoweri Kaguta Museveni, ila kwa sasa hawana mahusiano yoyote. Kitu ambacho ana focus nacho ni familia yake, ndiposa Waganda wapate kuwa huru na taifa kwa ujumla lipate kuwa na amani. Tazama video hii yake mke wake Kizza Besigye akipata kutoa maongeo hayo.
You put out a tweet on the 20th February and say, on NBS TV, Andrew Mwenda goes off the matter under discussion, which is the illegal detention of Besigye, and brings up my relationship with President Museveni. If it is really of interest to him, he should wait for my book. It's an interesting story.
What do you think was the intention of this?
I don't know, because he seemed to want very much to remind people that a long time ago I had a relationship with President Museveni, and yeah, I did. But what relevance was it there? It was of no relevance.
What relevance is it now in this case?
None at all. Absolutely none. I mean, President Museveni is somebody I have known since I first became aware of the world. He was in my home, visiting our home when I was maybe 3 years old. I've known him all my life. So why he features there is not relevant, really. But I think that Mwenda just thought that this was an interesting angle. So I also threw it at him and said, okay, if you are interested, just wait for my book.
So if it's not relevant, then all of a sudden, not all of a sudden, I'm sure you've thought about this, then the book.
I think some people think that maybe that the relationship has an element of scandal and maybe it makes me uneasy. They couldn't be more wrong. They are so wrong. This is a relationship that I had so many years ago, and my views about it is that it was a normal relationship with some challenges, and I left it, but it's nothing to be, it's not interesting for the political discussion. It's just interesting between us. That's all.
But you found it interesting to put it in a book?
No, I mean, in my book, it's not a significant thing in the book, but it's just one of those events that happened in my life, a small event.
So when should we expect this book?
No, I don't.
Baada ya mke wake Kizza Besigye kutoa taarifa ile, watu wengi walipata kukanusha madai wakisema kana kwamba vita ambavyo bwanaye ambaye ni Kizza Besigye anapata kuzipitia sio vita ambavyo ni vya kisiasa, mbali ni kuhusiana na mahusiano ambayo walionayo na yeye. Sijui we mtazamaji wetu utakuwa na maoni yepi? Naomba utupe maoni yako chini kwenye comment section. Pia usisahau kusubscribe, like, share and comment. Hapa ndipo kituo nambari 1 ambapo habari unazipata kwa kasi ifayo. Tupatane tena wakati ujao.
I pray for my situation, for my rights to be respected, because these are rights granted by God and not by anybody.
But the borders in this country have what it takes to take over government within 1 week. Alone. Boda bodas can take over government within a week alone. Why should you first burn yourself to death? What lacks is the information of what to do. That means. But many people here in Kampala, as I talk, I know I think about 6 people that have burnt themselves to death. Here,